Ninampenda Yesu sana. Na hii mwili yangu bado haijapigwa, imekidnapiwa, imetandikwa. Hakuna kitu mimi Wasomali hawajaifanya. Wameniwekea sumu hii ni mara ya tatu. Nimetembea na njaa Kismayu miaka 7 nikihubiri Injili nikiwa na kikoi, sina shati. Nimehubiri nikaanguka mara kadhaa kwa sababu ya njaa, lakini nilimwambia Mungu, siku nitakufa, nisikufe kwa kitanda, nikufe kwa madhabahu nikiwa na kuhubiri. Kama Wasomali watanipiga risasi, wanipige nikiwa kwa madhabahu. Ninaona haya kwenda mbinguni kumsalimia mamangu ambaye alisimama akakatwakatwa na msimeno na hakumkana Yesu. Ninaona haya kwenda kusimama mbele ya mke wangu huyo wa kwanza wakati aliingizwa kisu sehemu ya siri na hakumkana Yesu. Alikuwa analia Jesus mpaka akafa. Ninaona haya kwenda kumsalimia shangazi yangu wakati alikatwa maziwa zote mbili na aliendelea kumtumikia Mungu mpaka akafa. Ninaona kwa kanisa yangu saizi na wazee wa kanisa wametobolewa macho, lakini bado wanamtumikia Mungu. Ninaona haya nifike mbinguni, Yesu aniambie, Haji, nilikuwa nahitaji matofali 6, mbona hukunipa? Mimi niko na magari, Mungu amenibariki, moja nimekuja nayo hapa, lakini wacheni wapa ushuhuda. Mimi nishapewa gari mpya, mchungaji, mpya. Nikamwambia mama, oga, watu wametudharau, toka, niko na gari mpya tupeleke leo, watu wajue tuko na gari. Toka nao Kampala kwa Apostle Kulaba, matajiri, Mungu amewabariki wa kanisa. Kulikuwa na Mkenya akanipa gari mpya, anafanya ubalozi wa Kenya Uganda. Amenileta mpaka mpakani, nimepewa barua zote. Oga. Tumefika pahali tumekuta crusade, mhubiri anahubiri, Mungu akaniambia simamisha hapo. Bado mama ameshaoga ananingojea, mama ameoga anangoja. Wakaniambia sikiza hiyo injili. Mhubiri akasema, nyinyi mmenizoea kwa sababu nimezolewa hapa, mnaona tu nimeokoka, mnaona hata siendelei, mnanitukana, lakini nitaendelea kumtumikia Mungu. Mnadharau mamangu kwa sababu hana nyumba. Akawa anaongea akasema, siku moja Mungu atanibariki, nitakuwa tajiri, siku hiyo ndio mtajua Yesu anafanya kazi, nitaendesha magari. Yesu akaniambia ataanza na hii gari yako, na nikampelekea na ufunguo. Mama ameoga kwa wapi? Na baba, unajua kuexplainia mama, umemwambia aoge kuna gari. Lakini kwa sababu gani? Nilimwambia Mungu, hakuna kitu utaniitisha. Mke wangu ni shahidi. Hakuna kitu imeshawahi kunisimamisha kumtumikia Mungu. For your information, kama hamjui, wakati mama yangu amechinjwa, amekatwa katwa mama, wamekuja, nimekaa naye kwa madhabahu siku 3 nikiamini Mungu mpaka ameoza mamangu, nikimwangalia akimaliza akitoa wadudu. Wakenya walikuja na ndege maafu, tukazika mama, na kesho yake nilikuwa na mkutano Kenya, na nikaja kwa mkutano na hakuna mtu anajua, na nimeambia mchungaji aseme. Usiku nalia, nalia, mamangu amefariki nikikumbuka. Asubuhi najipaka Vaseline, nakuja madhabahuni, nahubiri Morning Glory, natoka nalia, narudi nahubiri lunch hour. Lakini nilimwambia Mungu, hata kama mamangu amefariki kwa njia mbaya, ninaomba kazi yako isisimame, kazi yako iendelee. Mimi sitaki kuwa kizuizi. Siku moja tuko Mombasa tunahubiri la Morning Glory lunch hour na revival, mkutano kubwa. Mimi na mama, mama ako mjamzito miezi 8. Mimi na mama tunaenda kukata Ethiopian Airline kwa sababu next week yake nilikuwa niende Ethiopian Airline. Mimi sikujua Al-Shabaab wako nyuma yangu. Sasa mama naye tumbo yake ni kubwa, unajua Wasomali ni warefu warefu. Sasa tumbo ni kubwa. Ule jamaa alikuwa anataka kunidunga kisu, akanikosa, akadunga tumbo ya mama ikaingia ndani. Sasa ile watu wanajaa na sisi tumepanic, wametoroka. Imenichukua kuchanganyikiwa. Unajua kuchanganyikiwa? Mtoto ametoka nje, miezi 8 mtoto ameshakuwa. Mtoto ametoka nje, mama napigania mama, naangalia mtoto. Watu nao badala wakuje wanakuja kuchukua mavideo. Mnajua Wakenya vile wako. Msaada ikija 3 hours imeisha. Nikikimbiza mama Mombasa Hospital, inabidi nyama ya juu pia ikatwe kwa sababu ile baridi imefanya hii nyama ingine ikaganda. So ako ICU, tumbo imefunguka, akashonwa, akamalizwa. Sijaoga, ilikuwa imeshafika saa 11, nikaenda kwa choo Ya Mombasa Hospital. Nikaosha mkono, nikachukua Biblia yangu ilikuwa imejaa uchafu uchafu. Nimechukua Biblia yangu, mchungaji hajajua nimeenda nikahubiri revival. Nikalala hospitali ICU, nikahubiri Morning Glory. Nikakaa hospitali, mimi niko ICU. Hii ICU kulipona watu siku hiyo na mke wangu haponi. Na mimi ndo nahubiri, na mimi ndo naombea watu. Niko hapo nika baba baba baba, wameniruhusu kukaa pale nje ya glass kama unajua ICU ya Mombasa Hospital. Kufika Ijumaa ndo mchungaji kumbe alikuja kunichukua ghafla kwa hoteli akanikosa. Na habari ilikuwa ishaanza kuenea. Ndio yeye pia amesikia. Mimi nilinyamaza. Ninaogopa niseme kitu isimamishe kazi ya Mungu. Ijumaa ndo mchungaji amekuja hotelini amenikosa, akaja akaniambia, Haji, wajua nimesikia taarifa nimeshangaa baada ya kuja Moi Hospital. Nikamwambia hapa ndo nawahudumia. Nimepia nguo zangu watchman, nina kwa choo, ninaosha tu uso mkono nini, ninabadilisha kwa choo, ninaenda kumtumikia. Nikamwambia mchungaji usiambie wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa walijua Jumapili wakiwa wanaenda kulipa bili ya hoteli, wakaambia Haji hajalala hapa. Sasa hiyo fununu inasikika, lakini watu wanaona silii, watu wanaona ya kwamba mimi sisimamishi kuhubiri. Kazi inaendelea. Ndio mchungaji akatangaza Jumapili wakatake over. Mimi nikaenda Ethiopia kuhubiri. Mama bado ako hospitali. Nikarudi kutoka Ethiopia 2 weeks. Kurudi ndio mama ameanza kupata nafuu. Lakini kazi ya Mungu sikusimamisha. Wewe unafiwa na mjomba shangazi yako kazi yake na huimbi praise and worship. Unasimamisha praise and worship kwa mjomba wako shangazi yako kazi yake. Tena si first kazi, seventh kazi. Kuna level. Wacha nimalize hii kitu. Ninaomba Mungu akufikishe. Yaani hata ukipitia kilio unaweza kuendelea kumtumikia Mungu. Unaweza kuendelea kumtumikia Mungu. Jana niliwaambia kuna siku wa Somalia walichinjwa. Mama mmoja akaniambia tuwekee huyu wakfu, nikaweka wakfu. Unajua tumemaliza kuhubiri, tulipomaliza kuhubiri wazee wa kanisa wakaniuliza, kwani watu wamechinjwa hakuna ujumbe hata moja ya Mungu? Nikamwambia sasa tufanyeje? Wakaniambia sisi tuko hapa tuhubiri. Yaani tumetoka kuzika watoto wamechinjwa na Al-Shabaab, na mimi waliniambia simama hapo kama baba yao. Mchungaji wangu mdogo Abdulkadir nilimfunga ndoa. Unajua Somalia, wacha niwapatie, mimi ndo nimeijenga. Mimi ndo Msomali wa kwanza kuweka kanisa Somalia. Hakuna hata Katoliki jawahi. Mimi by force. Watake wasitake, wamezibomoa, wamechoma mpaka wakachoka. By force. Sasa naishi porini, nikwambia ni kwetu ni shamba ya babangu ya zamani hata haijawahi tumika. Porini tumejenga kambi huko. Sasa tumejenga hostel na mabati ya wazee, hostel ya wamama. Alafu tuna hostel ya watoto ndo tunajaribu kujenga. Alafu tumejenga class moja. So asubuhi ikifika watoto wanaingia kwa hostel, inageuzwa classes. Sasa Mkorea moja, mimi nimefanya na Presbyterian Church of Korea. Kama unajua PCA, background yangu ni PCA. Sasa Mkorea mmoja akapata habari, akaja mpaka Somalia. Akasema, mtumishi unalalaje na washirika? Yaani tunalala hapo na vikoi vyetu, usiku tunahubiriana. Akasema ninakujengea nyumba. Kwa hivyo akanijengea nyumba ya matofali ya one bedroom. Siku nataka kuingia hivi one bedroom yangu imewekwa vitanda, wazee wa kanisa wakaniita. Wakaniambia hiyo nyumba si yako, ni ya huduma. Tuna huduma special ya registration. Sasa nyumba yangu ndio inatumika ya registration. Iko huko kando. Hamjanielewa? Yaani maana yake si tuna hostel ya wazee na tuna hostel ya wamama. Si kuna watu wameoa hapo. Ndio wanasomewa sasa. Abdulkadir, hii wiki ni wewe na mke wako mtaenda kwa mchungaji. Ndio kazi yake, kazi ya nyumba yangu ni hiyo sasa. Because hatuna namna, hatuna uwezo. Unajua kulisha watu 172 si mchezo. Tunawalisha breakfast, lunch and dinner. Sasa tukaamua ndio hiyo. Tunakaaga tukingojea siku yetu itafika lini. Mpaka mzee wa kanisa unamwambia bwana, leo nitakuwekea maziwa ngamia niangalie next week kweli mimi. Anakuambia registration lazima ifuatwe. Unaangalia because hatuna. Unaangalia uko mwezi wa 10. I am telling you the truth. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna wakati wa Somali tulikuwa hatukusanyiki. Saa hizi tuna angalau hiyo hostel. Angalau tumetoka mbali baba. Kanisa yetu ya kwanza ilikuwa ya manyasi, ikapigwa petroli. Watu wakafa ndani. Tukabaki tunahubiriana chini ya miti, tunalala chini ya miti zaidi ya miaka 2. Wakati ulikuwa unahubiri, unajua mimi si yule mtu wa kupeanaga mabahasha. Sijui mimi vile watu watanibariki naenda zangu. Wakati huo sasa ndio hiyo sasa. Nikipata kitu kidogo tunanunua mahindi, tunasaga maharage, tunapeleka huko. Jamani, nimehubiri Kenya, hii ndio kitu tumepata. Mzee anaanza kusema haya, wanaume mtakula lunch peke yake.
Wanawake wenye kunyonyesha mtakunywa uji na lunch peke yake. Wale wazee wazee ndo wataweza kukunywa uji, lunch na dinner na watoto. Tunapangiwa mpaka chakula. Lakini sasa bwana, hata tuna maternity yetu. Mama akitaka kujifungua anajifungua. Alikuwa anatuulia wana wa mama. Na nina mpango, Mungu akinisaidia, nijenge shule mpaka sekondari, niwe na hospitali ya Kikristo. Juu haturuhusiwi kwenda hospitali zao, wanatuua. Lakini najua sasa mimi pia niko na watu ambao wanaamini inawezekana. Tumeanza manyasi, rafiki yangu ikachoma, tukaanza kuishi chini ya miti. Tukamwambia njoni mkate hata miti. Saa hiyo nilikuwa naufanya ibada 8 kwa siku. Ibada ngapi? Kwa siku. Hata hamjanielewa. Saa hiyo tumeokoka Wasomali 6. Tumefukuzwa kwetu, tunaishi chini ya miti, hatuna pahali ya kwenda. Somalia ukiokoka uruhusiwi kufanya kazi, unafutwa. Katiba ni ya Kiislamu. So tuko hapo, hawana pahali ya kwenda. So mimi nikaamua sasa, mtajua hamjui. Imba nyimbo moja, salizima injili. Imba nyimbo moja, salizima injili. Twendeni tukakunywe uji. Tunarudi ibada. Mambo ilikuwa ni ibada. But niliendelea kumtumikia Mungu. Sikuvunjwa moyo na vitu ndogo ndogo. Washirika walikuwa wanauawa. Sasa niko na mzee wa kanisa moja, walifunga mguu, hand grenade. Ilifanya bishop wa kanisa kuokoka alipokuja kumtembelea. Amefungwa hand grenade, wakamrusha ile hand grenade ikang'oka na miguu yake, akaona miguu yake ikienda. Tukamkimbiza Medina Hospital, ametibiwa zaidi ya mwaka moja hajapona. Na ni mshirika wa kanisa na ni mzee wa matangazo. Anatoka kama ile hoteli mimi nalala, mchungaji, tusitaje jina. Mimi nalala huko, sijui panaitwa Kinoru, sijui ni wapi huko ndo mimi nalala. Wacha kutafuta nalala wapi. Kuna watu tu wanataka kujua jamaa nalala wapi. Lakini kama kutoka kama pale ambapo kutembea na mguu unatembea masaa 2. Yeye ndo anatoka hapo na hakuna siku amekosa ibada. Na kwetu Somalia huwezi peleka wheelchair, tumejaribu imeshindikana kwa sababu mchanga ni ya baharini. Si unajua Kisimani ni ya bahari, akipeleka inamchokesha na ile wheelchair inaingia kwa mchanga. So ana prefer ajifunge vitambara, ajivurute chini, atoke saa 11 afike kanisani saa 4. Siku moja nimetembelewa na bishop, mvua imenyesha, mimi nimeshindwa kuhudhuria ibada, imefika saa 5 niko nje. Bishop anashangaa ni nini, Wakristo wameanza kuomba, kwa sababu ninajua jamani mkorofi, lazima atafika tu, lazima atafika tu. Na tumekaa, bishop pia amenifuata nje, ananiuliza nini, namwambia ngoja tu kwanza nitakwambia nikiona. Ninaona mtu akiwa amenyeshewa, ameshindwa kutembea na mkono, mkono imekuwa na vidonda, amelala hivi, anajipeleka hivi kwa mvua akiwa amechoka. Nikaita watu tukakimbia, tukambeba. Sijui ni muda gani ametembea hivyo, lakini amejaa alama. The first thing aliniuliza, aliniambia, baba, wananiita Ebo kwetu, Ebo, ulikuwa unafikiria nitakosa ibada? Mvua haiwezi nizuia. Tukamfikisha pale, nikatoa koti yangu nikamvalisha, nilimtoa nguo zote. Unajua sasa koti yangu inamfikia mpaka chini, nikamvalisha. Akaniambia, baba, ninaomba nikafanye matangazo. Kata ibada, nifanye matangazo. Unajua matangazo kwetu unakuwaga mwisho. Ikabidi nikate ibada. Akakuja akijivuruta na koti yangu, akakaa hapa, akafanya matangazo, akajivuruta, akaniambia, baba, tuma watu wanibebe, wanipeleke kwa ofisi yako na wanifunike. Kutoka hapo alilalishwa hospitali miezi 6 kwa sababu ya kunyeshewa, lakini alikuja akiwa ananyeshewa. Bishop akasema, sijaokoka, nataka kuokoka, sijafika hii level, mtu hajali mwili yake. Fikiria kunyeshewa. Saa hii mvua ikinyesha, hata si shetani anazuia mama, mvua nywele yake inaweza nyeshewa iharibike, akuje kanisa. Hata si shetani, mvua. Mbona tusifike? Usinimalize kitu leo, nimeenda sana. Kesho tutatoa ushuhuda. Mbona tusifike level, tufike kama ya huyu baba? Huyu baba ni kuna mzee wa kanisa amedungwa macho, lakini alifariki. Niliwatolea ushuhuda hiyo, akiwa anasomewa verse, anapea watoto permanent, na wazee wawili wametobolewa macho, huyo wa kwanza. Alafu anakuja anasoma. Siku moja mimi nangoja aje asome, hayupo. Tumekaa, mke wake akaja, akapanda hapo juu, akasema, Bwana asifiwe, amina. Mnajua familia yangu ya mzee Mukhtar, kazi tumepewa na Mungu kwa hii kanisa ni kusoma neno, hatuna kazi nyingine. Sasa mimi kuanzia leo ndio na take over. Mimi nikashangaa na mzee wangu tunaangaliana, akasoma. Alipomaliza akasema, msomi wa neno ambaye ni mume wangu amepumzika jana usiku, na aliniambia kabla sijamzika nipande madhabahuni nisome neno kwa niaba yake. Mimi nikapanda madhabahuni nikatangaza kazi ya kusoma neno itakuwa ya huyo mama na watoto wake na vizazi vyake na vizazi vyake, wawe wanasoma neno kabla mhubiri hajaja. Watu ambao wanampenda Mungu. Unajua kwa sababu gani, mtumishi wa Mungu?
Tunampenda Mungu tukiwa na tumaini, siku moja Mungu atatulipa. Siku moja